Mambo yanazidi kuwa sio poa sana kwa pande za Nigeria, Niger, kwa sababu watu wengi sana waliamini maybe police brutality, mambo ya EndSARS yanaweza akasaidia kwa namna moja ama nyingine, the way ambavyo watu wa Nigeria waliungana mpaka wasanii wakubwa kina Wizkid, kina Skales, kina Davido na wasanii wengine wengi sana wakaungana kuhakikisha kabisa ya kwamba kitu ambacho kinapatikana pale Nigeria bana ni kila kitu kiweze kuisha, alafu kuwe kila mtu ana haki ya kuishi, haki ya kufanya lolote lile, kwa sababu kila binadamu ana haki yake as long as anaishi, na pia vile vile mambo ya democracy na mambo mengine kama hayo hapo. Lakini though tumeona walijitahidi, wakawa wanataka kuhakikisha kabisa kwamba amani inapatikana, but up to now mpaka ninavyokusogezea hii story imeonekana kama imeshindikana na kuwa more worse, yani imekuwa mbaya zaidi. Hapa mimi nataka nikusogezee jinsi gani ambavyo wasanii mbalimbali wa Kitanzania lakini pia kutoka bara la Ulaya, Marekani pia wameweza kuzungumza mengi na kuandika mengi katika akaunti zao za IG, wengine katika Twitter, wengine katika Facebook, wakaandika mengi sana na jinsi gani ambavyo wameungana na wa Nigeria na wasanii wengine wa Nigeria kuweza kuwaombea wa Nigeria, lakini pia vile vile kuhakikisha kabisa kwamba namna yoyote ile inafanyika kuhakikisha kabisa kwamba haya mambo ambayo yanaendelea basi yana stop kwa namna moja ama nyingine, hata kwa maombi though tunashindwa kwenda pale na kusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini the prayers maybe they will work more than the way kwamba sisi tuna think maybe tunaweza tukafanya hivi, lakini maombi pia yanaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi nimekudondoshia story kwa sababu tumeona jinsi gani #EndSARSProtest ya kwamba maandamano ya kupinga unyanyasaji wa kikosi cha polisi cha SARS umechukua sura mpya huko nchini Nigeria baada ya wanajeshi wa ulinzi kuwamiminia risasi na kuwaua baadhi ya waandamanaji huko Lekki Tollgate nchini humo, unaona eh? So vyombo vya habari mbalimbali duniani vimeweza pia vile vile kuungana pamoja na wananchi nchini Nigeria na wakaweza kulaani kabisa vikali vitendo hivyo ambavyo vimeendelea na kitendo hicho sana sana, huku wakimtaka rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari kujiuzuru kutokana na tukio hilo. Unaona, ndivyo ambavyo watu wengi sana maybe wamehisi inaweza ikawa ni njia sahihi sana, lakini mimi niko na my story, niko na a lot of story, niko na a lot of artist pia vile vile wakiwa wameungana kwa namna moja ama nyingine kuweza kuiombea Nigeria, kwa sababu unajua ni kweli tuko hapa kibongobongo, wengine wapo nje ya bongo, unaona, lakini kule pia Nigeria we got our people pale, kuna watu ambao wanaishi na ni watu ambao wamebelong kwa huku bongo, lakini pia vile vile tunaona kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi sana ambao wako kwa upande wa Nigeria ni watu pia kwamba kwetu sisi wakiwa wameumia kwa namna moja ama nyingine, ni Afrika pia imepata pigo, kwa sababu wote sisi ni kitu kimoja, tunasema ni watoto wa baba na mama moja, kwa sababu we are all Africans. Hivyo basi kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea, maybe tulikuwa tunafahamu, mengine tulikuwa hatujui, lakini bidada ambaye ni Rihanna ameweza pia kuandika mengi zaidi, lakini cha muhimu sana alichokuwa anaomba kwa watu wengi ambao wanaifahamu vizuri Nigeria, hata kama pia uifahamu, lakini uhakikishe kabisa kwamba unawaombea, kwa sababu hii imekuwa kama this is too much, unaona eh? Lakini pia vile vile Davido naye ameweza kudondoka, ameandika pia na yake, DJ Khaled ameandika yake, Bidada Nandy, watu wengi sana, Lavalava, kuna Zuchu, kuna pia vile vile Harmonize, kuna Wolper Stylish, pia vile vile tunaweza tukamzungumzia mtu mmoja pia ambaye kiukweli ni mmoja pia kati ya bidada fulani hivi ambaye huwa anasifika kwa namna moja ama nyingine. Tunamzungumzia Irene Paul, mwigizaji sana wa Bongo Movie, lakini pia vile vile tunaye Elizabeth Michael pia naye pia ameweza kuposti na akaweza kabisa kuhamasisha watu, jamani, we have to pray for Nigeria. Mimi nataka nikusogezee alichokizungumza moja pia kati ya mtu mmoja ambaye kiukweli kwa namna moja ama nyingine amezungumza fact. Hapa tunamzungumzia Davido. Davido aliweza kuposti katika akaunti yake ya IG na akaweza kuzungumza mengi pia vile vile Wolper aliweza kuriposti, aliweza pia kuriposti na akasema kabisa kwamba maskini Davido anatamani sijui awafanyeje, wallahi anaumia. Alafu akaweka kimoji cha heart broken, akasema mimi napenda star akiwa sio mnafiki wa kuogopa ogopa kama Davido. I love this. Mungu awasaidie kwa kweli. Pray for Nigeria at Davido official, kwa sababu Davido aliweza kuposti ni bendera ama tunaweza tukasema yes, ni Bendera ya Nigeria ambayo ilikuwa imemiminiwa damu, ikionyesha kabisa kwamba nao hamna peace at all, hamna amani kabisa, kwa sababu ni kwa nini waweze kuondoa uhai wa watu ambao walikuwa wanataka mambo yote ambayo yanaendelea ambayo yanafanywa na polisi waskazi yaweze basi kuhakikishwa kabisa kwamba everything is over na binadamu awe na haki ya kuishi kama binadamu wenzake na kila mtu apate uhuru, awe na amani, unaona eh? So yeye akawa anataka tu kwamba hichi kitu kiishe, na pia vile vile wasanii wengi wamevutiwa kwa kitendo ambacho amekichukua Davido kwa kuonyesha kabisa kwamba naye pia anaungana na wenzake na kile kitendo kimemgusa, kimemuuma. Though tunafahamu kabisa kwamba Davido kwa sasa hivi hayupo nchini Nigeria, lakini kwa namna moja ama nyingine kimemgusa kile kitendo, kimemuuma. Ana ndugu, ana watu wengi, lakini pia vile vile jamii nzima ya Nigeria ni ndugu zake, maana ni watu ambao anafanya nao kazi, wanamsupport, they know Davido, Davido anawafahamu. Kwa hiyo ni moja pia kati ya kitu ambacho ameona itakuwa ni vizuri sana kama akionyesha kabisa kwamba na yeye pia hajafurahishwa na hicho kitendo. Lakini pia vile vile tumeona jinsi gani ambavyo Official Nandy pia mwenyewe ameweza kusema kabisa kwamba we need to pray for Nigeria. Lakini pia DJ Kali naye amesema kabisa kwamba pray for Nigeria, alafu akaweka #EndSARS. Lakini pia vile vile tumeona jinsi gani ambavyo watu wengi sana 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 kama Young Scales ameandika akaandika I'm in tears right now, this can't be democracy, alafu akaweka vimoji vya broken viwili akasema all we asked for was a better Nigeria, peaceful, pray for Nigeria dear world, this is crazy, #EndSARS, #EndPoliceBrutality. Lakini watu wengine wakazungumza mengi sana wakidai kwamba ni kweli mambo yametokea, lakini still wanafanya vitu vingine ambavyo ni vya kinyama zaidi sana sana, kutumia army truck kuweza kufukia ile miili ambayo tayari ilikuwa tayari imeshafanyiwa huo ukatili, wamepiga risasi na namna nyingine kama hizo hapo, na hayo yote yanafanywa ili kuondoa tu ushahidi. Lakini pia vile vile kuna watu wengine waka comments baada ya Skales ku drop your comment, wakaweza kuandika na kusema kabisa kwamba hata wametoa CCTV camera, ambapo hizo CCTV camera huwa ziko kwenye street, wameweza kuzi off zile CCTV camera ambapo zinafanya sasa mambo mengi yasionekane, watu wasiweze kufuatilia ni kina nani walifanya hivyo vitendo. Unaona, kiukweli watu wengi sana wamesema sehemu ambayo tupo sisi, maybe tupo hapa Bongo ama upo nchi nyingine tofauti na Nigeria, uko na peace, uko na amani, lakini ndio hivyo, wengine hawako na amani, hawako na peace. Lakini pia vile vile Shilole naye ni moja pia kati ya bidada ambaye ameomba tuendelee kuiombea Nigeria, but pia tumempata Elizabeth Michael kaomba pia we have to pray for Nigeria. Lakini Irene Paul aliandika caption, mimi nataka nikusogezee, akaandika kwanza, we are one, we have friends and family out there, if we can celebrate with you then we surely can mourn with you as well, if we can laugh with you we can cry with you, we are because you are. Alafu akaweka #EndSARSBrutality, end SARS, #EndPoliceBrutality. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo Irene Paul ameandika vitu ambavyo vina fact kwa namna moja ama nyingine kwamba sisi ni wamoja na pia vile vile sisi ni marafiki, tuna marafiki pale, tuna familia, unaona kama basi tunaweza kusherehekea na nyie as long as pia tunaweza tukaomboleza na nyie, lakini pia vile vile kama tuna uwezo wa kucheka na nyie basi as long as we are one tunaweza pia vile vile tukalia na nyie. Ndivyo ambavyo amemaanisha bidada Irene Paul. Alafu akasema we are because you are, yani sisi tupo kwa sababu na wao wapo, wasinge kuwepo na sisi tusinge kuwepo kwa sababu we are one. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo wasanii wengi sana wamezungumza, wameumizwa na hichi kitendo ambacho kinaendelea sasa hivi. Tunafahamu walikuwa wako na amani sana, lakini sasa hivi imegeuka, imekuwa kitu kingine. Wakati Kenya wakiwa wanasherehekea siku za mashujaa, basi hao wengine wanalia kwa kupoteza wengi ambao walikuwepo katika moja pia kati ya maandamano ya kupinga unyanyasaji wa kikosi cha polisi cha SARS. Na tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi tafsiri ni mpya, sura ni mpya, mpaka watu wengine nje ya nchi na duniani kiujumla wameamua kuingilia, vikiwemo vyombo vya habari na wananchi na watu wengine kulaani hicho kitendo na kutaka rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari kujiuzulu tu kutokana Na tukio hilo ambalo sasa hivi linaendelea huko nchini Nigeria. Of course, haya ni mambo ambayo kiukweli we got to pray for them. Tunatakiwa tuombe sana, tuwaombee Nigeria kwa sababu tumeona Harmonize pia ni mtu ambaye pia ameonekana kusikitishwa sana na kitendo hichi na kuhitaji watu wengi sana tuweze kuombea Nigeria. Tunafahamu kuna wasanii wengi ambao wameungana na wasanii kutoka Nigeria kufanya vitu vingi sana kama kwenye mziki, kwenye biashara, so we have to pray for them. Lakini pia vile vile Zuchu naye aliweza kuzungumza na kuandika ya kwake na kuomba kiukweli, what we need, tunatakiwa to pray for Nigeria. Akaandika haya hapa katika akaunti yake ama ukurasa wake wa tweet, akaandika, "Nigeria, you are in my prayers, please be safe, may God protect your country," alafu akaweka #EndSARS. Unaona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi sana hawajavutiwa na hichi kitendo. Kila mmoja anatamani haya mambo bana huko Nigeria yaishe, yani kila kitu kiwe over, kwa sababu watu wengi wanaumia kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja akitamani kile ambacho sisi tunakihitaji kutoka pale Nigeria ama watu wa Nigeria wakifanya. Sisi tuko na tunahitaji amani, tunataka watu wakae kwa amani, wawe in peace kabisa, kusiwepo na mambo mengine ambayo yana happen. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo wasanii wengi wako chini wananyenyekea, lakini maombi yao makubwa ni kuhakikisha kabisa kwamba Nigeria inatoka kwenye hichi kitu ambacho sasa hivi kinaendelea, taswira mpya kabisa kwenye uso wa Afrika, lakini duniani kiujumla, kwa sababu watu wengi sana wameguswa. Tumeona kuna DJ Khaled, kuna Rihanna, kuna watu wengi sana, kuna kina Skulls, kuna kina Harmonize, kina Zuchu, kina Wolper, kina Irene Paul, kina Shilole, wako wasanii wengi sana, lakini hao ni baadhi tu ya wasanii ambao nimekudondosheni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kuumia kwa namna moja ama nyingine kwa hichi kitendo ambacho kinaendelea sasa hivi. Mimi ni entertainer wako Ania na we have to pray for Nigeria. Kesho nayo pia ni siku. Bye bye. Nayo pia ni siku. Bye bye.